Leo waumini wa dini ya Kikristo ulimwenguni kote wanasherehekea sikukuu ya Pasaka. Sikukuu hii ni sehemu ya ukumbusho wa kufufuka kwake Yesu Kristo siku tatu baada ya kusulubiwa, kufa na kuzikwa kwake. Imekuwa kama utamaduni uliozoeleka, asubuhi watu kwenda kwenye ibada ya Pasaka, alafu baada ya hapo watu hujumuika pamoja na kula, kunywa na kufurahi na wapendwa wao. Lakini kwa mwaka huu basi hali imekuwa tofauti kabisa kutokana na uwepo ugonjwa wa corona, ambapo kumeshuhudiwa upungufu wa waumini katika makanisa, lakini hali hiyo haikuzuia waumini kufurahia ibada ya Pasaka. Askofu wa Jimbo Kuu Katoliki Zanzibar, Agostino Shayo, amesema Pasaka ya leo haikuwa na shangwe ya kutosha kutokana na ugonjwa wa corona, huku akiwasisitiza waumini waendelee kuchukua tahadhari dhidi ya corona.
Kwa sisi tunaamini kabisa Pasaka na ufufuko wa Kristo ni ushindi dhidi ya dhambi na maovu ya binadamu duniani. Kwa ndio maana tunaadhimisha sikukuu ya Pasaka kwa uangalifu mkubwa na shukrani kubwa. Leo haikuwa na shangwe ya kutosha kwa sababu ya hili kwimwi, hili baa la COVID-19. Tumeadhimisha tukiwa waangalifu na kwa kujikinga, kufuata masharti ya viongozi wetu, viongozi wa serikali, viongozi wataalamu wa afya na wanadini. Tumewashauri sana waumini wetu washike masharti yote ili angalau tusianze kuambukizana haya magonjwa.
Naye Askofu Dickson Kaganga wa kanisa la Assemblies of God Zanzibar amesema siku ya Pasaka wanasherehekea kufufuka kwa Yesu Kristo, lakini kwa bahati mbaya dunia nzima imekumbwa na janga la corona, hivyo inapelekea sikukuu hiyo kutosherekewa kama inavyosherekewa siku zote.
Leo ni siku ya Pasaka, tunasherehekea kufufuka kwa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Lakini kwa bahati mbaya kidogo, nchi yetu na dunia kwa ujumla imekumbwa na janga hili la maambukizi yanayotokana na virusi vya corona, the COVID-19. Na kwa hiyo sherehe yetu haijasherekewa kama ambavyo tungepaswa tusherekee kwa siku zote. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya serikali zetu zote mbili, serikali ya Muungano na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kwa kuruhusu ibada zifanyike makanisani na misikitini, lakini pia tumefuata taratibu zote ambazo wao serikali wametuelekeza.
Askofu Kaganga aelezea pia namna waumini walivyopungua katika ibada ya Pasaka mwaka huu.
Idadi ya waumini kwa kweli imeathirika. Kama unavyofahamu, nchi yetu ya Zanzibar tunategemea utalii. Hoteli zimefungwa, mashirika ya utalii mengi yamefungwa. Kwa hiyo wako watu ambao hawaendi kazini tena na wengine wameondoka kurudi majumbani kwao kwa maana ya bara. Lakini pia wako ambao kwa sababu moja au nyingine wanaona wasije, lakini pia kuna mvua. Kwa hiyo idadi ya waumini imepungua sana. Waliokuja kwa kweli ni kama robo tu ya waumini wote kutokana na hili janga. Hili janga limetuathiri si tu kiroho, lakini limetuathiri pia kiuchumi na limetuathiri katika maeneo mengi. Kwa hiyo ni maombi yangu ya kwamba Mungu atusaidie tuishinde vita hii ya Corona 19.
Nao waumini wa makanisa mbalimbali Zanzibar wameelezea namna walivyoipokea sikukuu ya Pasaka mwaka huu.
Kwa mwaka huu sikukuu ya Pasaka tumepokea kwa masikitiko makubwa kutokana na hili janga kubwa lilojanga taifa la CORONA.
Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo. Imekuwa siku ya kipekee sana. Ukizingatia tuko kwenye kipindi cha mlipuko huu mkubwa wa ugonjwa wa CORONA, lakini tunamshukuru Mungu, tumekuwa na nafasi ya kumwabudu Mungu, kumtukuza Mungu, na tumekuwa na nafasi ya kujifunza maneno ya Mungu pia. Lakini pia tumekuwa na muda wa maombi, kuombea nchi yetu, kuombea ulimwengu kwa ujumla, kwa ajili ya hii hali ambayo tunaipitia kwa sasa.
Ukweli Pasaka tumepokea kwa shangwe, sherehe, vifijo, lakini kutokana na hili janga ambalo lipo sasa hivi la hivi virusi vya CORONA ambavyo limeingia kwa ulimwengu mzima ambazo tunaliona, kwa kweli waumini kiukweli wamepungua.
Ibada ya leo nimependeza kiukweli, japokuwa kuna changamoto mbalimbali kuhusiana na janga hili la CORONA, lakini Mungu anatubless, it's so good. Naomba watu wafuate sheria kuhusiana na hili janga la CORONA. Tunabidi Tuwe makini, tufuate sheria.
Na wewe mtazamaji wa KTV TZ Online, unachukua tahadhari gani kujilinda dhidi ya corona? Tuandikie komenti yako chini ya video hii, kisha usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.